Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Justina George, dada yetu, kwanza ndo mtu wa kwanza katika miongoni mwa watu wa kwanza kupata taarifa ya kilichomtokea kaka yetu LEMUTUZ. Alikuwa karibu naye kupitiliza. Akikupigia simu atakwambia niko kwa dada Justina. Anakula, analala, rafiki yake wa karibu. Imagine urafiki wa kupewa funguo ya nyumba. Yaani sasa hivi funguo ya nyumbani kwa LEMUTUZ tukiitaka atakuwa nayo dada Justina. Hata wakati tunajadiliana namna ya nguo ya marehemu kumvalisha siku ya leo, ni yeye aliyotuambia atavaa chunla yake aliyokuwa akiipenda na alimuhusia hivyo. Ndio mtu wake, ni rafiki yake. Utakapomkuta Justina jioni, LEMUTUZ yuko pembeni. Zile picha zote alizopiga na Lembebes, Justina anakuwepo. Si msemaji, si mzungumzaji na si mbebezi wake, ni dada yake. Lakini si vibaya akasema walau kwa uchache. Lembebes, Mheshimiwa Lembebes, Justina, you're most welcome, my sister.
Habari ya saizi. Asanteni kwa kuja. Mimi nimepoteza rafiki, nimepoteza kaka. I've lost the most loyal person
Be strong.
who was always there for me. LEMUTUZ aliwapenda nyie watu wote mlokaa hapa, I think. Namshukuru Mungu kwa kunipa rafiki ambaye mpaka dakika ya mwisho he loved me endlessly, na mimi nilimpenda. Amenifundisha a lot. Duniani tunapita, tupendane, tuwe loyal. Loyalty siku hizi hakuna, but this friend of mine was the most loyal person. He was loyal. LEMUTUZ, I love you. I will miss you. Na nitaenzi yote. Pole baba, poleni na marafiki wengine. I don't know what to say, but I'm really broken. Asante. Thank you, asante.
Siku moja LEMUTUZ aliniambia kitu. Ananiambia, Mheshimiwa Rais kaniambia kitu, unanishauri vipi? Nikamwambia kitu gani? Rais alikuwa Magufuli wakati ule. Akaambia, huyu binti unayotembea tembea naye, kwa nini umpi mimba? Nikamwambia LEMUTUZ, kwa unanishauri mimi nini kwa kwambia rais? Sasa wewe una hiari, ni dada yako au dada Justina? Hii ni taarifa ya kweli, ni kweli amethibitisha. Kwa hiyo kuna watu wawili wamebaki, ningetamani waseme. Ameingia Mheshimiwa Babu Tale, PhD holder, daktari wa falsafa. Mheshimiwa mzee wetu Malecela aliwahi kuwa miongoni mwa wanadiplomasia 7 mashuhuri zaidi duniani.
waliopata kushughulikia mgogoro na kufanya maafikiano ya kumaliza tatizo la ubaguzi nchini Afrika Kusini. Ni miongoni mwa wanadiplomasia wakubwa waliopata kuzaliwa Afrika. Bila shaka alipewa digrii ya heshima, kwa sababu kuna wakati nilipokuwa mdogo nakumbuka tulikuwa tunaita Dr. John Samuel William Malecela, PhD holder. Nadhani alipata digrii ya falsafa. Mheshimiwa Mzee Malecela, nikufahamishe yuko daktari mwingine wa falsafa, mbunge wa Morogoro Kusini, Daktari Babu Tale Hamisi Tale Tale. Sasa sijui wewe ni mwanadiplomasia, ulipewa kwa kigezo gani? Hayo anajua Mwenyezi Mungu na watu wa Kusini Morogoro. Karibu useme jambo.
Asante.
Fia hapa hapa amefariki katikati ya mji wa Dar es Salaam na amefia katika hospitali ya katikati ya mji wa Dar es Salaam Mnazi Mmoja na Muhimbili, na mwili tukaupeleka CVU na uko Karimjee. Yote ni Ilala. Itakuwa si jambo baya ukisema neno moja, na unamfahamu vizuri Lemutus. Ningekuomba kwa heshima kubwa, my brother, mzee wangu Mheshimiwa Zungu, useme walau dakika moja.
Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, baba yetu, mzee wetu, Mzee Malecela, ndugu, familia na jamaa, wananchi kwa ujumla, waombolezi wote mliokuja hapa. Baba yetu Mzee Malecela, umepita kwenye mitihani migumu, mitihani migumu sana kwa kuondokewa na watoto wako, lakini kuna sababu kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu amekuwekea zawadi, zawadi kubwa sana ambayo atakupa ukikutana naye kesho kwenye jumba lake kubwa. Pole sana kwa msiba huu kwako na kwetu wote, kwa vijana wenzake, ndugu zake na marafiki wake. Kifo hakikwepi mtu, wote tunaelekea huko. Kikubwa ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu ampokee, amuhifadhi, amlinde, amwepushe na adhabu za kaburi, adhabu za moto, na amweke kwenye makazi mema huko kwake. Asanteni sana.